Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah azza wa jal na kumtakia Rasul sala na salam, mbele yenu ni Dr. Omar Junior, mtafiti na mtaalamu wa madawa ya asili. Tumefanya utafiti mkubwa sana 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 unaohusiana na tiba za asili na kuzama kwa kina zaidi, kuzunguka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kusoma aina ya miti na tiba zake na madhara yake. Tumefanya utafiti wa kina sana sana. Lengo na makusudio ni kusaidia watu kwa magonjwa mbalimbali, magonjwa ambayo yanawapatia wakati mgumu sana, hasa yale magonjwa ambayo yasio, kama watu wanavyosema, magonjwa yasiyoweza kutibika. Lakini hakuna kitu ambacho kwa Allah kinashindikana, kwa sababu tumefanya utafiti mkubwa na pia ziko ahadithi nyingi ambazo zinazungumzia kuwa hakuna ugonjwa isipokuwa una tiba. Kwa hiyo hakuna ugonjwa ila una tiba, isipokuwa mtu kutokujua. Hivyo basi, magonjwa yanayowasumbua watu ni magonjwa mingi sana, na haya magonjwa yanawapatia watu matatizo mingi sana. Tumekuwa tukiyazungumza. Miongoni mwa matatizo tumekuwa tukiyazungumza ni matatizo ya uchumi. Hali zao zinakuwa duni, wanakosa raha, wanakosa amani, yani wanakosa ladha na utamu wa hii dunia. Wengine, Mungu atusamee, wengine mpaka wanafikia wakati wanasema bora nife tu. Sasa ikifikia hapa ni mtu kuwa ameumia sana, na ndo maana na sisi tukajaribu kufanya utafiti mkubwa ili kuweza kuwasaidia watu, apart from kuwa tunapata riski kupitia hizi, lakini pia tunapata ajira kutokana na nia zetu. Lengo na makusudio ni kuwasaidia watu, kuwatibu watu, kuwaondoa katika maradhi, kuwaondoa katika hali ya umaskini, kwa sababu mtu anapokuwa na maradhi hawezi akacheza mpira. Mtu anapokuwa na maradhi hawezi akaenda sijui hata huyo daktari kwenda kuwatibu wagonjwa. Mtu akiwa na maradhi hawezi akaenda labda kwenye shughuli yoyote ile inahitaji afya. Kwa hiyo afya ni msingi wa mambo. Mtu anapokuwa hana afya anapata wakati mgumu katika maisha ya kidunia. Utakuta mtu anakuwa hali yake ni mbaya, anabebwa maskini, umeona, anaona uzito, yani ule umaskini pia unakuwa ni zaidi kwa sababu ya hali yake ya ugonjwa, hawezi akatoka kwenda kujitafutia riziki. Na usikute hapo amezungukwa na familia na watoto wanamwangalia yeye na wanamtazama, atafanya nini? Na hapo hapo utakuta kuna watu ambao wanadai wao ni madaktari, wanawatapeli maskini. Unakuta mtu kama huyo amehangaika, ameenda kuombaomba kwa ndugu zake angalau apate mchango, achangiwe dawa ili aweze kupata dawa. Umeona bwana, anapatiwa mchango, alafu huyo anaojiita dokta anampiga hiyo hela, na hela yenyewe amepewa mchango. Kwa hiyo yani watu wanapitia changamoto sana, watu wanapitia changamoto nyingi sana. Na kwa kuliona hili, ndio maana na sisi tukaamua kuwasaidia watu kwa njia ya tiba, kwa sababu afya ni kila kitu. Kama hauna afya huwezi ukacheka mara nyingi sana ukafurahi. Kweli mtu anafikiaga anacheka, lakini huwezi pata ile furaha. Kwa afya ni kitu muhimu sana, na ndo maana kila siku miongoni mwa zile adhkaru sabah wal masah, zile adhkari za asubuhi na jioni, miongoni mwazo ni zile mtu Anasema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fi dunya wal-akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Hizi ni adhkari ambazo mtu anaziomba, anamuomba Allah afya. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Yani kuwa afya ni kitu muhimu sana. Unapokuwa na afya utafanya ibada vizuri. Unapokuwa na afya utafanya ibada vizuri. Wakati mmoja nakumbuka nilipata ajali ya mguu, niliumia mguu. Kwa hiyo hata kusali kwangu ilikuwa ni changamoto, mguu umewekwa hogo lile. Sasa siwezi nikasimama, kwa hiyo nasali nimekaa. Nilikaa huo muda mpaka nikawa na misi, yani kumsujudia Allah, mpaka namuomba Allah, unijalie tu nipone ili niweze kukusujudia. Yani niweke paji langu la uso chini. Yani hapa nasujudu kwa ishara lakini sijaridhika. Natamani niweke paji langu la uso chini. Yani hii ndo afya. Kwa hiyo mtu anapokosa afya, hata katika ibada yake inakuwa ni changamoto katika ibada zake, anakuwa afanyi ibada vizuri. Yani ndo maana tunaambiwa hata pale tunapokuwa na afya tujitahidi katika kufanya ibada, kwa sababu huu ni muda mzuri na ni muda ambao tunaweza tukautumia vizuri katika mambo ya ibada, ibada mbalimbali. Hivyo basi tumefanya utafiti tuwasaidie, na mbele yenu tuna dawa hapa aina mbalimbali. Kuna maradhi ambayo yanawasumbua watu, maradhi kama vile sihiri, maradhi ya uchawi, maradhi ya majini, ya mashaitani. Sasa ni miongoni mwa maradhi ambayo yanawasumbua watu wengi sana, na dawa yetu hii alhamdulillah imekuwa ikionyesha mambo makubwa sana katika tiba ya mashaitani na majini. Ni dawa ambayo imekuwa ikileta mapinduzi makubwa makubwa makubwa, masha Allah. Watu wengi wanazungumza vile hii dawa imewasaidia na vile inafanya kazi kwa haraka vizuri biidhnillah. Kwa hiyo ni dawa nzuri. Majini ama mashaitani yani majini ama mashaitani. Shaitani ni neno ambalo linaweza likaapia kwa mtu yoyote, anaweza akawa ni jini ama anaweza akawa ni binadamu pia anaitwa shaitani. Yani jini akiwa ni as anaitwa shaitani, na binadamu pia akiwa ni as na yeye ni shaitani vile vile. Kwa hiyo yani haya mashaitani na majini ndo yanatumiwa sana katika mambo ya sihiri, yanatumiwa sana katika mambo ya kuwadhuru binadamu na kuwawekea shida mbalimbali, yanatumiwa na wachawi, yanatumiwa na wachawi. Na hata vile vile unaweza ukasema mchawi ni yule tu anayepaa na ungo usiku. Hata waganga wa kienyeji hao ni wachawi. Hata waganga wa kienyeji ni wachawi. Hata hawa ambao wanajiita ni mashehe wanaandika sijui nini nini sijui nyota, hawa pia ni washirikina vile vile, ni wachawi. Kwa hiyo usije ukadanganyika ukamuona shekhe amepiga kanzu kubwa, umeona bwana amepiga kanzu kubwa, kilemba kikubwa, alafu hapa yuko na ile kalamu yake nyekundu, ukaona huyu ni shekhe. Na ukimuona shekhe wa namna hii, shekhe anahusiana na mambo ya nyota, mambo ya pete, hata nyuma yake usisali, huyo ni mushriki. Hivyo basi hawa wachawi wanatumia sana mashetani katika kuwadhuru watu, wanayatumia sana. Na mtu atajuaje yeye tayari amesibiwa na mambo ya kichawi? Atajuaje? Atajua kwa zile dalili ambazo anazipitia kila siku, atahisi yeye anasumbuliwa na uchawi. Miongoni mwa dalili ni mtu anapokaa anapata kushtuka shtuka ama mwili kusisimuka. Hizi ni miongoni mwa dalili za mtu anayesumbuliwa na sihir. Ama saa nyingine anahisi pia miguu, yani mwili unakufa ganzi. Hizi ni dalili za mtu aliyosibiwa na sihri. Na mtu anapofikia wakati paka anaanza kuhisi kama mwili kuna wakati unakufa ganzi, inafaa achukue hatua haraka sana, kwa sababu ile sihiri inapokita mizizi kwenye ule mwili, baadaye ndo unasikia mtu amepata paralyze, amepata kiharusi. Kwa hiyo ile sihiri inapo develop Katika mwili, ikakaa muda mrefu, ikaweka mizizi, ukachelewa kufanya kutafuta utatuzi, basi inaenda inakuathiri kwenye mwili, ile sumu inaenea kwenye mwili, sumu ya sihiri, mpaka mtu inampelekea ana paralyze, mpaka mtu ana paralyze. Hivyo basi, na miongoni mwa dalili ni mtu kuumwa sana na kichwa. Yaani mtu anasikia maumivu makali sana kwenye kichwa. Hizi ni miongoni mwa dalili za mtu aliyosibiwa na sihiri. Na anapotumia dawa, madawa, anatumia dawa, kila akitumia dawa anakuta hali bado ni ile ile, miguu inapasua, inawaka moto. Umeona, anajaribu kila akizunguka, akitumia dawa, basi mambo ni yale yale. Pia wakati mwingine anapata maumivu ya magoti. Kuna sihiri za namna hii. Na kuna wengine, kama kuna yuko ndugu alinitafuta kuna nia akanipigia simu muda kidogo, alikuwa ananiambia, bwana, mimi nimepata tatizo. Tatizo gani ndugu yangu? Anasikia hii sehemu ya dhakari, yani sehemu ya dhakari ya mbele inawaka moto kwenye pale, inawaka moto sana, na pia anasikia paka mishipa inasimama kwenye mapaja inamuuma. Sasa hii inaweza ikawa, na anapokojoa anasikia mkojo unawasha, inaweza ikawa ni UTI, lakini hii ni sihiri. Na kuna sihiri mtu paka anatoka vidonda kabisa sehemu za siri, mtu anatoka vidonda mpaka sasa inabidi hata tendo kulifanya tena inakuwa ni mtihani. Na sihiri hii huwaga inatumwa kwa mtu kwa nia ya mtu anataka kumdhalilisha mtu. Yaani saa nyingine mtu anajikuna mpaka anatamani aingize kidole huko ndani ya ile sehemu ya dhakari, yaani kwa jinsi anavyopata maumivu makali na muwasho, anatamani akune huko ndani. Sasa hizi ni aina za sihiri. Mtu huyu anakuwa amesibiwa na sihiri. Ama mwingine pia unaweza ukamkuta yeye kila anapokaa anahisi kama vitu vinamtembea kwenye mwili, anahisi vitu vinamtembea kwenye mwili, tumbo linajaa gesi sana, kila akitumia dawa wapi, akitumia dawa gesi bado iko. Basi huyu anasibiwa na sihri, na pia anasibiwa na miongoni mwa hizo sihri pia mtu hulishwa vyakula vya kichawi ambavyo pia hivi vyakula husababisha sana gesi kwenye mwili, gesi kwenye tumbo, gesi ambazo kila utapojaribu kuzitoa kutakuwa kuna changamoto kubwa katika kuzitoa hizo gesi, mpaka uende kwa mtu ambaye Allah amempatia ilmu ya tiba ili aweze kukusaidia. Mtu mwingine utasikia anakwambia analala sana, akilala anaota sana, anapaa, anaruka, anaenda, anaruka, anafurahia. Basi hizi ni dalili za sihiri, hizi ni dalili za mashetani. Na mtu mwingine anakwambia bwana, akilala anaota anafukuzwa na wanyama mbalimbali, anafukuzwa na wanyama. Basi hizi ni miongoni mwa dalili, anafukuzwa na mbwa, punda, anafukuzwa tu na wanyama. Hizi ni miongoni, mara kwa mara anaota hizi ndoto, basi ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye sihiri katika mwili wake. Ama amekaa anasikia kama upepo unapuliza kwenye masikio yake, hizi ni miongoni mwa dalili za sihiri. Majino kuuma ni miongoni mwa dalili, masikio pia ni miongoni mwa dalili. Kwa hiyo sihiri iko na dalili nyingi sana, iko na dalili nyingi sana. Kuna mtu naye akilala anaota anazaa ama anajifungua, anazaa ama anajifungua, eti anazaa ama ananyonyesha mtoto, ama yuko na mimba, basi huyu mtu anakuwa anasumbuliwa pia na sihiri. Umeona? Kwa hiyo ina dalili nyingi sana, dalili ni nyingi sana ambazo za mtu ambaye anayesumbuliwa na matatizo ya sihiri ni nyingi sana. Yani hata tukielezea, yani ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Sasa vipi utaondoa hii hali? Kwa sababu kuna mwingine unakuta anapata shida. Mfano, kuna mtu tulikutana na yeye, hali yake ilikuwa yani ni mbaya, ni mbaya, yani ni mbaya, ni mbaya, mbaya, mbaya sana. Yaani mpaka unaweza ukamuonea huruma, ndio ujue wachawi ni watu ni washenzi na wao hawajali na hawapati faida yoyote katika kufanya mambo yao ya kishirikina. Sasa ili uweze kupata tiba vizuri, lazima ukae vizuri, utulie, utulize akili ili uweze kutafuta tiba ambayo itakusaidia vizuri, Yani ufike kwa mtu ambaye ni sahihi akutibu vizuri, kwa sababu haya magonjwa ya sihiri ni magonjwa mazito sana, ni magonjwa ambayo utamkuta mtu mwingine ana sihiri ya miaka na miaka ama na majini mahaba ya miaka na miaka. Kwa hiyo yanamfanya huyu mtu anakuwa na nuksi kwenye mwili wake, hata akijaribu kufanya mambo hayaendi, akijaribu kupanga mipango haiendi vizuri kama vile anavyopanga. Yani inakuta ni vurugu mechi, yani unakuta hali ni ngumu. Anajaribu kutafuta kazi na yeye ni msomi, tena msomi, vyeti vyake viko juu tu vizuri zaidi, lakini anaenda mahali anakosa kazi, anahangaika. Kwa haya ni matatizo ambayo yanawasumbua watu sana. Sasa ili matatizo hayo uweze kutibika, uweze kuwa salama, kuna dawa hii hapa. Hii dawa ni masha Allah, ni dawa nzuri sana. Hii dawa inaitwa moto wa majini tu. Ni dawa yenye nguvu sana katika kutibu sihiri ya aina yoyote ile, iwe ni sihiri ya aina yoyote ile, ya kutoka mahali popote pale, iwe ni black magic, iwe ni nini, yani sihiri yoyote ile. Basi kwa uwezo wa Allah, hii ni dawa ambayo ni nzuri sana, ni dawa yenye nguvu sana na uwezo mkubwa katika mambo ya kutibu mambo ya sihiri yoyote ile. Kama mtu hata ana sihiri imejaa kwenye mwili, anapotumia hii dawa, basi anapofusha hii dawa atakuta ile sihiri anaanza kuitapika. Atakuta kama alikuwa anashtuka shtuka usiku, alali, akilala anashtuka shtuka, anaota ndoto za ajabu ajabu. Basi akitumia hii dawa, yani siku moja tu pale atakapoitumia hii dawa, ile siku ya kwanza tu ataona zile ndoto zitakata, ataanza kuona hata mwili unaanza kubadilika na kupatikana wepesi, ule uzito unaondoka. Kwa hiyo moto wa majini ni dawa ambayo yenye uwezo mkubwa sana katika kutibu sihiri. Ni mchanganyiko wa miti yenye uwezo mkubwa sana, miti ambayo ni mikubwa katika tiba, miti mingi. Mchanganyiko huu ni mchanganyiko mkubwa sana na ni mchanganyiko wa maana sana na wenye kutibu kwa haraka sana. Moto wa majini hii dawa tumeipeleka mpaka nje za nchi huko na imefanya vizuri kwa uwezo wa Allah, na pia iko na mafuta yake haya ambayo yanaitwa Sakina. Haya ni mafuta kama una nuksi kwenye mwili, una nuksi kwenye mwili zimekujaa, una hasad kwenye mwili, basi tumia haya mafuta. Yani haya mafuta ni kiboko, yani hali imekuwa ngumu, umeona? Yani nuksi zimejaa kwenye mwili, kila ukizunguka hali ni ngumu, kila ukipanga mambo hayaendi, basi tumia mafuta hii, tumia haya mafuta na ili fusho lake, utakuja kuona maajabu ya hizi dawa, utakuja kuona maajabu ya hizi dawa. Hivyo basi tunakukaribisheni muda wowote, saa yoyote, mchana usiku, mtutafute, namba zetu mtaziona hapo chini, ili tuweze kuwasaidia, na hizi dawa ni dawa nzuri sana, na utakapotumia tu muda mchache, basi utaona matokeo makubwa sana katika kupitia dawa hii. Niwatakie tu wakati mwema na niwakaribishe, karibuni sana.